Mtume wa Mungu aliye hai Dr. Wilbard Mupapi, kiongozi mkuu wa kiroho wa Kanisa la Mtume Paulo Tanzania lenye makao yake makuu jijini Mwanza eneo la Kiseke, anawakaribisha nyote katika saa ya ishara, maajabu, miujiza na uponyaji kwa uweza wa Mungu aliye hai. Chawi, uonevu wa mwovu ibilisi, Bwana Yesu atawafungua na kuwaponya kabisa.
Habari njema ni za kutia moyo, habari njema ni za matumaini, uzima, baraka tunapata.
Ni hapa Rabi TV kwa siku za Jumatatu na Jumanne, Alhamisi na Jumamosi kuanzia majira saa 8:30 mchana, na kwa siku za Jumatano na Ijumaa kutana na mtume wa Mungu aliye hai live kuanzia saa 11 jioni, na kwa Jumapili ni kuanzia saa 12 jioni. Mjulishe na mwingine ili sote tukarejeshe vilivyoharibiwa na mwovu ibilisi. Ni hapa hapa Rabi TV.
Kitu kinaitwa lumbar sacral disc herniation, yani sehemu ya mgongo ni kama imetokezea hivi. Kwa hiyo yeye aendelee na mazoezi kwa muda na dawa, kwa hiyo baadaye kufanya operation.
Kwa mawasiliano zaidi tafadhali piga simu nambari 0786 54 72 33. Nyote mnakaribishwa.
Mahali hapa leo wametamalaki, na wewe njoo uone mkono wa Bwana Mungu wetu, na wewe njoo uone mkono wa Bwana Mungu wetu.
Emmanuel, wana wa Mungu. Emmanuel. Kwa majina naitwa Edi Mbaya. Aliyopo pembeni yangu ni mke wangu anaitwa Teresia Mbaya. Nilikuwa napenda kumpa Mungu sifa na utukufu wake. Kama Ilivyotokea siku ya Ijumaa, mke wangu tulikuwa tumeenda hospitali kwenda kupima, akakuta na uvimbe 4 kwenye kizazi chake. Tulipofika hapo akasema umfanyie operation. Mimi nikasema hapana, tuko na Mungu wetu anayetenda.
Hiyo ni imani kubwa kabisa kwa Mungu unayemtumikia, maana wekeza pale bima yako ilipo. Kwa hiyo ulivyoambiwa operation ukasema hapana, tuna Mungu anayetenda.
Ndiyo.
Na nini hasa kiliwafanya mwende hospitali?
Alikuwa na siku zote alikuwa ananisumbua. Unajua kipindi cha nyuma alikuwa na uvimbe tena. Kuna rafiki yake mmoja akampa dawa zile za tiba mbadala, akawa anazitumia, ule uvimbe ukawa umepotea. Baadaye akaanza kunisumbua, oh, mbona naanza kusikia dalili hizo hizo tena za tumbo kuuma? Mimi nikamwambia inabidi twende hospitali. Tukawa tumeenda Buzuruga Hospital pale kwenda kupima, akakutwa na uvimbe 4 tumboni. Ikabidi sasa Ijumaa tuje tu.
Na kabla hatuja kwenda katika siku ya Ijumaa ambapo tumeshuhudia Mungu akikutendea maajabu ambayo yalituacha wengi midomo wazi, turudi kwanza kwa mama, hasa ni changamoto zipi ambazo ulikuwa ukizipata? Tuanze kwa majina, halafu tuambie tu ni changamoto zipi ulizokuwa unazipata mpaka kumshinikiza baba kupeleka hospitali.
Emmanuel. Kwa majina naitwa Teresia Martin Mbaya. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa uponyaji kupitia madhabahu ya mtume wetu wa Mungu aliye hai Wilbert Mpapi. Kwa kweli changamoto nilikuwa nazipitia kwa sababu nikiwa naingia kwenye period nasikia tumbo, chini ya tumbo, yaani panauma kama vile kuna madonda kwa chini. Sasa nikamwambia mume wangu, nikamwambia kwa kweli changamoto imerudi tena, naomba nende nikapime kwanza hospitali tuchunguze ni nini. Tukaenda Buzuruga kwa sababu nilikuwa
Na haya maumivu sasa ulikuwa unapata yalikuwa yanakusumbua kiasi gani, au nini hasa ulikuwa unashindwa kufanya wakati huo maumivu haya yanapoanza?
yaani kipindi nikiwa naingia kwenye period tunasikia chini ya tumbo panauma kama vile kuna madonda na panauma period, damu zikitoka yani zinatoka na harufu mbaya. Nikamwambia mume wangu, nikasema hamna, twende kwanza tukacheki labda ni kizazi. Tukaenda Buzuruga. Buzuruga nikapima, nikaambiwa ni uvimbe, nikaambiwa nitoe kizazi. Tukawakubalia tu madaktari, tukasema haya. Mume wangu akasema hamna, twende kwa mtume. Ndo tukaja Ijumaa, tukamwambia mtume wa Mungu akatuambia twende kanisani. Tukaja kanisani. Kwa kweli miujiza ulitokea. Namshukuru Mungu kupitia madhabahu ya mtumishi wa Mungu Wilbert Mpapi. Kwa sasa hivi maumivu sisikii tena.
Tuongeze makofi zaidi Mungu anapotenda. Ndiyo.
Na kingine ilikuwa nikilala kitandani, nilikuwa silali chali. Nikilala chali mgongo, yaani nikiamka naamka na chechemea. Yaani tokea mtumishi wa Mungu kwa kweli aliniombea, kwa sasa hivi nalala chali. Kwa kweli namshukuru Mungu.
Mshangilie Mungu aliye hai.
Kwa kweli ilikuwa ni changamoto kubwa ilikuwa inanitokea mimi kuhusu tumbo. Kwa kweli namshukuru Mungu, mtumishi wa Mungu, mtume wa Mungu aliye hai. Kwa kweli namshukuru sana. Asante.
Turudi sasa kwa baba. Changamoto hii tumeona ukishuhudia kwenye grupu la WhatsApp. Nini hasa kilikutuma kufanya hivyo?
Kwa kweli nilikuwa na furaha.
Ndiyo.
Unajua siku zote tunaona Mungu anatenda kupitia madhabahu Kanisa la Mtume Paulo.
wengi wao wanaponya hapa. Sasa na mimi nikachukua ule muujiza nikasema na mke wangu atapona tu. Sasa hiyo furaha niliyokuwa nayo ikabidi na mimi niposti kwenye grupu. Ikabidi watu sasa waanze kunipongeza kwenye grupu, hongera, hongera.
Na nakumbuka tu mama wakati anaombewa ulikuwa unatoa machozi pale, ukikumbuka tu maumivu ambayo mama alikuwa anapitia. Ni kitu gani hasa ambacho mama alikuwa na hawezi kufanya hasa?
Kwa kweli unajua toka kipindi cha nyuma alikuwa ananisumbua sana. Bwana mimi naumwa, wewe unaniangalia tu kama unioni. Mimi naumwa siku zote, kelele ndani. Sasa tulivyochukua hatua kwenda hospitali, kumbe ni tatizo ambayo ilikuwa kwenye kizazi, sisi tulikuwa tujui. Na tulivyomuona daktari akatuambia anyway, hebu niendeni kwenye ultrasound. Tulivyoenda kwenye ultrasound tukakuta kwamba ana uvimbe tumboni.
Wana wa Mungu na wote mnaotazama na watazamaji wetu wa YouTube, mmeomba picha hii irudiwe tu, na sisi tunarudia kwa sifa na utukufu wa Mungu. Hizo ndio vimbe hasa ambazo ni nne ukizihesabu kutoka kaskazini, mashariki, kusini, kote hizo kama zinavyoonekana kwenye picha yako hapo, kwenye skrini yako, kwenye simu yako au kwenye TV yako, popote pale unapotazama. Ndiyo mkaziona saizi vimbe nne. Nini sasa kikakustua zaidi?
Sikustuka, najua Mungu wangu anatenda.
Ndiyo.
Sikustuka kabisa. Hata mimi nilimwambia, kuna rafiki yangu mmoja yuko Buzuruga pale, akaniambia hapa inabidi watoe kizazi tu. Mimi nikamwambia mke wangu twenzetu kamuone mtu aliye hai, mtume wetu aliye hai, Daktari Wilbard Mpapi atatenda. Na kweli ametenda.
Na kweli ametenda, na tumeshuhudia Mungu akijidhihirisha na kutenda kwa namna ya kipekee kabisa. Wewe unatazama, huyu ni Mungu wa kanisa la Mtume Paulo, Mungu wa Daktari Wilbard Mpapi, ambapo tunashuhudia vipofu wanaona, viwete wanatembea, hata wenye changamoto mbalimbali za kutosikia, wenye changamoto za matumbo, tumeshuhudia Mungu akiwaponya kabisa kwa namna ya kipekee. Tumshangilie Mungu mchana huu popote pale ulipo. Tumshangilie Mungu tena kanisa kwa namna ya kipekee kabisa. Ni maajabu, ni miujiza, lakini huu ni uponyaji kupitia kwa mtume wake Daktari Wilbard Mpapi. Neno moja sasa ambalo ungependa kuambia watazamaji wetu na waumini na taifa la Mungu kwa ujumla. Tuanze na mama sasa kwanza.
Emmanuel kanisa,
Mungu pamoja nasi.
kwa kweli kwa mimi nilikuwa mbishi sana. Mimi nilikuwa mbishi sana kupitia madhabahu haya. Kwa kweli naomba Mungu anisamee. Naomba Mungu anisamee kwa kweli nimesema ukweli kutoka moyoni. Kwa kweli naona kwa hili Mungu alilonitendea, kwa kweli naona madhabahu ni ya ukweli. Yaani inabidi kwa kweli.
Hebu tupozi kwanza hapo kwa faida ya watazamaji wetu na taifa la Mungu. Ulikuwa unabisha nini hasa ili iweze kutujenga na sisi ambao tuna roho ya kusitasita hasa?
Ya kwa kweli mimi ndio nimeokoka. Nilikuwa nasali katika kanisa la Ufufuo.
Mwaka gani ilikuwa ulipookoka?
Yaani nilianza kuokoka mwaka 2020 na kumi na elfu mbili na
Na 10 na kitu hapo.
2022.
Unaweza ukaona ni miaka mingi ambayo huyu ni mlokole wa siku nyingi kabisa, lakini anavyoomba haamini kama Mungu anaweza kutenda. Kwa hiyo nini hasa ambacho ulikuwa una sita sita sasa hapo? Turudi kwenye swali la msingi.
Kwa kweli nilikuwa na sita sita kwa haya ambayo tunasikia na tunayaona, mara wachungaji wengine manabii, yaani ni kama vile wanabii wa uongo. Kwangu mimi kweli nilikuwa na sita, nilikuwa na moyo wa kusita sita. Nilikuwa na moyo wa kusita sita kwa sababu ile dhehebu ambayo nilikuwa nasali mimi, kanisa la Ufufuo, yaani ilikuwa ni kanisa ambayo nilikuwa naliamini mimi. Sababu kila mtu analifahamu ile kanisa la Ufufuo na Uzima, mtumishi ni
Hatuna haja ya kuongelea watumishi wala makanisa, sema tu kanisa ulipokuwa na miaka yote hiyo na nini, lakini nini hasa ulikuwa una sita sita, ndio hapo tunataka kujua ambacho kilikufanya uwe na Hiyo roho ya kudauti ya kuwa na
Nilikuwa na sita kwa sababu haya matokeo mara unaona kwenye mitandao, mara mtu anatapika damu, anatapika misumari, anatapika kufuli. Yaani hicho ndio kilikuwa kinanivunja moyo. Nikasema yaani kwa kweli makanisa mengine hamna. Sijawahi kuona mtu anatapika kweli kufuli, mtu anatapika ufunguo, hamna. Yaani hicho ndio kilikuwa kinanipa kusita. Lakini kipindi nilifika madhabahu, mume wangu ndiye alinileta hapa. Mimi nilikuwa Ufufuo. Niliamini mahali hapa ni mume wangu ndo alinileta. Na mimi mwenyewe nilikuwa bado sijasimama kwa kweli. Nilikuwa sijasimama vizuri kwenye madhabahu hii. Yaani matendo ambayo nilikuwa naona mwenyewe, ukweli ambao nilikuwa nabisha na naangalia kwenye mitandao nasema mtu atatapikaje hii? Sasa kwa nimeona kabisa live mtu anatapika damu. Cha kwanza niliona kwa yule mdada yule ambaye alitapikaga damu, sijui ilikuwa ni mwaka gani, ilikuwa sikukuu ya mwaka mpya. Yule ambaye alitapika damu, yani damu nyingi. Hapo ndo nikaanza kuamini, nikasema kumbe Mungu yupo mahali hapa. Nikaanza kuamini.
Ndiyo ukaanza kuamini sasa kwamba Mungu anatenda, na leo hii sasa ukamwona Mungu anakutendea wewe mwenyewe. Kwa watazamaji unawaambia nini sasa hapo kwamba muujiza umekutokea wewe mwenyewe uliyekuwa na wasiwasi?
Kwa kweli na mimi nimeona kweli Mungu yupo wa madhabahu. Kwa sababu maumivu ambayo nilikuwa naipitia mwenyewe, nilikuwa naijua mwenyewe. Kwa kweli kwa sasa hivi naona Mungu yupo mahali hapa.
Amina.
Inabidi tumtumikie kwa kweli.
Tumshangilie Mungu zaidi kwa ushuhuda huo wa aina yake. Sogea hatua moja tu mbele, peke yako mama, peke yake, sogea hatua moja, hatua moja tena nyingine. Tunataka tu kwa faida ya watazamaji, ni vitu gani ambavyo ulikuwa huwezi na leo hii unaweza kuvifanya? Wakupe tu nafasi hapo.
Kitu ambacho nilikuwa siwezi, kwa kisi nilielezea, nilikuwa nalala, nilikuwa nashinda kulala chali.
Ndiyo.
Kwa sasa hivi nalala chali.
Tuone kwa sifa na utukufu wa Mungu hapo, isije kuwa ni maneno tu. Ndiyo.
Nikilala chini naweza, lakini kitandani.
Aha. Ndiyo.
Nikilala chini kwa sababu mgongo wenyewe unafika kabisa kwenye simenti, lakini nikilala kitandani kuamka nilikuwa nasikia mgongo unauma.
Baba amesema ulikuwa huwezi hata kuinama, lakini sasa unaweza.
Ndio, nilikuwa siwezi. Nikitoka kitandani inabidi nianze kuchechemea, nashika mgongo.
Hebu inama na kuinuka hapo kwa sifa na utukufu wa Mungu na watazamaji wetu popote pale walipo. Tumshangilie Mungu kwa muujiza huo wa aina yake na kipekee kabisa. Mama amepona, vimbe nne zimeondolewa katika mwili wake. Tumshangilie Mungu zaidi. Baba, ni muujiza huu. Sogea hapo kwa mama hapo, baba hapo. Unaliambia nini taifa la Mungu na wale wote wanaotazama mchana wa leo?
Emmanuel, wana wa Mungu,
Mungu pamoja nasi.
jamani, tusichezea madhabahu. Nawaambia siku zote haya madhabahu sio ya kuchezea. Unakuta kuna wengine anakuja mahali hapa, tunafika mitaani kule anaziaki, madhabahu gani hayo? Wewe unaenda kusali wapi? Hao miungu watu, wewe unaenda kusali huko. Ndugu zangu, tuacheni hiyo kebei. Haya ni madhabahu kweli yanatenda kupitia kwa mtume wake aliye hai Daktari Wilbard Mpapi.
Amina. Tumshangilie Mungu aliye hai, Mungu anayetenda, ni Mungu anayetutetea kwa viwango vya juu kabisa.
Mungu wa Eliya, unayejibu kwa moto, wewe ni Imanueli.
Mfalme wa pepo
Nilipoungwa kwa mkono huu, sema na vunja madhabahu hiyo.
nilipoungwa kwa mkono huu,
Kamata kwenye koo, sema navunja hiyo madhabahu.
vunja madhabahu.
Natapika kila walichonilisha, natapika kila nilichokunywa. Madhabahu naiharibu. Mwili wangu ni hekalu la Yesu. Sema mwili wangu ni hekalu la Yesu.
Mwili wangu ni hekalu la Yesu, sio wa magonjwa, sio wa maumivu.
Sora magonjwa, sora maumivu. Mwili wangu ni mwili wa Yesu, ambacho sio cha Yesu, sema nakiondoa.
Mwili wangu ni ambacho sio cha Yesu, nakiondoa.
Magonjwa sio ya Yesu.
Yesu ni mfufuaji. Na kamata uvimbe huo na usokota. Weka mkono kwa imani na kwenye koo na kwenye tumbo, na kamata huo uvimbe na ubasti na unyonga. Na nyonga uvimbe. Na nyonga uvimbe. Na nyonga huo uvimbe. Na utoboa huo uvimbe na ushusha. Asante Baba. Na shusha huo uvimbe. Na shusha huo uvimbe. Na shusha huo uvimbe. Na shusha huo uvimbe. Na puliza moto. Na puliza moto. Na puliza moto. Na puliza moto. Na bust. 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 Angalia, ehe. Wamekwambia na muulize mume wake, walisema kimbia basi. Walisema ana uvimbe ngapi?
Ana uvimbe 4 tumboni, kwenye kizazi.
4. Mlete mbele kwenye kizazi. Hebu tuone kwenye picha. Shika kwenye tumbo, shika kwenye tumbo, shika kwenye koo. Ehe, fungua tuone. Endelea kuomba uliposhikilia. Uendelee kuomba. Endelea kuomba uliposhikilia. Uendelee kuomba taratibu. Popote pale moto wa Mungu ukichome, iwe ni uvimbe au kuna sehemu pameziba, sema napazibua sasa hivi. Sema mtume nisaidie, huu uvimbe upasuke kwa jina la Yesu.
Tumesaidie huu uvimbe upasuke kwa jina.
Navuta uvimbe, shikilia tumbo na kwenye koo, navuta uvimbe, navuta uvimbe, navuta uvimbe, navuta uvimbe, navuta uvimbe, navuta mikosi, navuta mikosi, navuta kupooza, navuta. The mighty name of Jesus. Uvimbe surrender. Uvimbe surrender. Uvimbe mko wanne na waamuru kwa jina la Yesu. Asante Yesu. Surrender. Be free. Out. Be free in Jesus' name. Asante Yesu. In Jesus' name. Simama.
Mshangilie Bwana Yesu. Ni mkono hodari wenye nguvu unaochunguza yasiyoonekana kwa macho ya damu na nyama.
Ulikuwa ukishika unasikia maumivu au?
Humu nilikuwa nasikia maumivu chini ya tumbo.
Na?
Chini ya tumbo.
Ulikuwa ukisikia maumivu.
Ndio. Nilikuwa nasikia maumivu chini ya tumbo.
Walikwambia ni 4.
Ilikuwa natoka damu.
Unatoka na damu. Walikwambia vimbe ziko ngapi?
4.
Haya, binya sasa.
Mume wake anakagua uvimbe kwenye tumbo la mke wake. Mama huyu baada ya kupimwa hospitali alionekana ana vimbe 4 kwenye mfumo wake wa kizazi. Na sasa baada ya kuguswa na mkono wa mtu wa Mungu, vimbe zinapotea, maumivu pia yanapotea. Mpe Mungu utukufu.
Amina. Ni heri ukose vyote lakini umpate Yesu.
Kusema ni rahisi, lakini kuweka kwenye vitendo inaweza ikawa ngumu, lakini sio ngumu sana kama utakumbuka Mungu amekutoa wapi. Kumbuka Mungu amekutoa wapi, itakusaidia kuikataa mambo mengine yote yanapokuja kama jaribu na kuona ni muhimu nitunze uhusiano wangu na Mungu. Sio kwa sababu unafanya jambo fulani unajulikana mbinguni. Sio kwa sababu una jina fulani hapa duniani na mbinguni utajulikana. Utajulikana mbinguni kwa kuwa na uhusiano mzuri na Mungu Baba. Kwa msingi mkubwa wa maisha yetu ya kiroho ni kujenga uhusiano mzuri na Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Usipokuwa na Yesu, unaweza ukawa navyo vitu vyote mwanzoni, lakini hapa katikati vitu vikavurugika, vikaharibika, vikaisha. Bila Yesu, bila Yesu hauwezi kuwa na maana yoyote. Ni sawa na gari lisilokuwa na injini. Bodi zuri, lakini washa gari haliendi. Ni sawa na gari lisiyokuwa na petroli, kama ni injini ya petroli au kama ni diesel, ikiisha hauwezi kwenda popote. Kwa hiyo cheki maisha yako, cheki wa engine, cheki wa level, mafuta yako kiasi gani kwenye injini yako. Unapoendelea na safari yako, uhusiano wako na Mungu wako unajaa kiasi gani? Jenga uhusiano mzuri na Bwana Yesu. Na namna ya kujenga uhusiano mzuri na Mungu, ametuambia ombeni msije mkaingia majaribuni. Ombeni kila wakati, msizoee madhabahu. Wana wa Mungu, cheki wa engine, cheki balance yako iko kiasi gani. Wengi hapa nikiwauliza hata nani wenye pesa zao hata kwenye mkoba au kwenye Mpesa, anafahamu ana balance kiasi gani ukimuuliza. Hata mfukoni unaweza kumuuliza mtu anakuwa anajua nina shilingi ngapi au sina kitu, anajua. Lakini jiulize, unafahamu kwamba mpaka sasa una asilimia ngapi na Bwana Yesu, uhusiano wako uko level gani? Kwa sababu ule ufahamu wa kutambua kiwango gani umefikia, uhusiano gani unafikia, unaenda na Yesu, hiyo inakupa ujasiri wa kuamua uende safari umbali gani. Sababu kama unaamini bila Yesu haiwezekani, check your engine. Angalia, safari haiwezi kwenda bila Yesu. Otherwise utaanza usanii, utaigiza, utaishi maisha ya maigizo. Kwa hiyo angalia bajeti muda wako vizuri, tenga muda wako, tafuta ishi na Mungu, tafuta kukaa na Mungu. Ndugu yangu, maisha ya kiroho yamefunikwa na kitu kimoja kikubwa, nilikuwa nakutafakari, utii. Hata Yesu anashinda kwenye msalaba kwa sababu ya kutii, alitii. Hata mauti angeleta kiburi akaonyesha si ni mtoto wa Mungu. Malaika wangeshuka wakamshusha kwenye, wakampaisha, hata wangempaisha akapaa kwenye msalaba akatoweka asife msalabani, lakini alitii lile kusudi la Baba. Check your life relationship, maisha yako na uhusiano na Mungu vinaendana tangu siku ile ulipomjua. Lifaa, rudi nyuma, siku ile unafunguliwa. Na leo ahadi zile ulizozitoa ndio hizo unazoziishi leo. Chunguza ni nini kinavuta maisha yako huwezi kufika kwenye mkesha. Ni nini kinavuta maisha yako huwezi kuishi maisha ya kujitoa, huwezi kucheza kama ulivyokuwa unacheza kipindi kile cha mwanzo wakati unafunguliwa. Unatamani, una kiu mpaka unasema unabatizwa. Unanitafuta Mwalimu Eliza, naomba unisimamie nibatizwe. Nina wivu na watoto niliowasimamia kiroho. Huwa sipendi warudi nyuma. Sipendi. Nasikia wivu, nasikia uchungu.
Kumbuka maisha yako ya mwanzo ulipoanza kumjua Yesu, usonge mbele. Bila Yesu huwezi. Usiweke mazoea. Usirizike nyumbani siku ya Ijumaa hapa kuna mkesha, umekaa nyumbani umelala. Maisha bila Yesu hayawezekani. Nina ushuhuda. Nina ushuhuda. Mimi ningemjua Yesu, yawezekana nisingekuwa katika level hii. Lakini dhoruba niliyoipata hapo katikati ndio iliyoniendesha nafikiri nifike kwenye hii madhabahu. Naamini. Naamini. Nimeingia kwenye ndoa mwaka 1992 baada tu ya kumaliza form 4. Wazazi wangu walikuwa wana uwezo. Tukaoana na mume wangu, naye akiwa ni mfanyakazi. Anafanya kazi NBC, mfanyakazi wa benki. Mimi nikiwa nimemaliza tu shule. Kwa hiyo maisha, makadirio, life expectation was nice. Nilikuwa nategemea maisha tu kuwa mazuri. Sikuwa na mashaka. Lakini sikuwa na Yesu. Sikuwa na Yesu. Tulikuwa kwenye dini. Tukabahatika, nikapata mtoto wa kwanza. Kaka baada ya miaka 5 nikapata mtoto wa pili. Watoto wakaanza maisha ya shule. Na mimi mwenyewe nikaruhusiwa, mume wangu akanipeleka shule. Nikasoma A level, nikamaliza, nikaingia chuo, nikamaliza. Baada ya kumaliza chuo nikakaa kama miaka 2 nikihangaika kupata kazi, nikapata kazi. Nikapata kazi kwenye shirika moja la madini. Na baada ya hapo nika upgrade, nikapata kazi World Vision. Nimefanya kazi hapo, watu hapo walikuwa chini ya nilikuwa ofisi ambayo sasa hivi inaitwa Vision Fund. Nimefanya pale, baada ya miaka 2 nika advance, nikaajiriwa tena CRDB, lakini sikuwa na Yesu. Nilikuwa na watoto wawili. Kwa hiyo tunapotoa ushuhuda wa maisha bila Yesu ni magumu, ni mabaya. Unaweza tu kujitia moyo, lakini sio ya amani sana. Nje unaweza ukamwona mtu kama ananawili, kama anafanikiwa. Tulikuwa tunafanikiwa sana. Tulikuwa tunafanikiwa sana na mume wangu. Tulifanikiwa kujenga nyumba wakati huo tulikuwa tukiishi Misungwi. Nyumba nzuri. Shetani akaanza kuitafuna ndoa yangu. Shetani akaanza kuharibu maisha yangu. Maisha bila Yesu. Maisha bila Yesu inagharimu wa mama, wa baba, watoto. Nimepata neema hii ya kusimama mbele yako. Nikuombe samahani kwanza kwa mgeni ambaye sikuweza kujitambulisha. Naitwa Elizabeth. Kwa hiyo baada ya kufika hapa, mtume wa Mungu akawa amependezwa kwamba niwe mwalimu. Lakini ninavyoendelea kutoa ushuhuda wangu kwamba maisha bila Yesu ni gharama, yanaumiza, yanatia hasara. Mpaka sasa kama ningekuwa na Yesu nisingekuwa level hii. Ile nyumba ya Misungwi tuliuza, tukarudi kwenda kwenye upangaji. Mume wangu alifukuzwa kazi kwa sababu ya ulevi. Maisha kaduni, yakawa duni. Si mgonjwa, sio kwamba ameiba, lakini akiingia kwenye vilabu siku 3 harudi nyumbani. Tukarudi nyuma, tukaanza kurudi nyuma. Wakati ilikuwa ni familia ambayo ikiwa nuru iliwaka. Mume wangu alikuwa alisoma seminary, walitegemea awe padri, lakini akawa amekataa kuelekea kule. Kwa hiyo akaja akanichukua mimi, nikawa najulikana kama nimeolewa na padri. Nikifurahi kwa kweli, alikuwa na misingi ya kiimani ya dini. Tulifuata dini lakini hatukuwa na Yesu. Tungekuwa na Yesu angenitetea. Sikupata utetezi. Nikapigwa dhoruba huku na huku. Nikaanza kuhangaika. Watoto mara niache kwa mama, mimi nahangaika, baba naye hayupo tayari ameshafukuzwa kazi. Tukaanza kuishi maisha magumu bila Yesu. Tukafikiri elimu inaweza kusaidia. Vyeti tulikuwa navyo ndani havikutusaidia. Wakati tulivyokuwa na pesa pia haikutusaidia, kwa sababu tuliuza nyumba, tukaweza kupanga, tukaanza kufanya biashara mbalimbali, tunakata mandazi, tunauza, tunapeleka madukani. Kila kitu kikashuka chini, kikaharibika, sio yule wa mwanzo. Wana wa Mungu, Bwana Yesu anaokoa. Maisha bila Yesu ni hasara. Na mahali ambapo umemuona Yesu, simama, usisahau Mungu amekutoa wapi. Kwa sababu unapoanza na Yesu, unaweza kuanza na Yesu, ikafika mahali ukamwacha, na yeye anakuacha. Ndio maana anasema utii ni bora. Samuel Kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 15, Sauli alipendekezwa na Mungu kupitia nabii Samueli, wakakubali kwamba basi tuwape mfalme hawa wana wa Israeli. Kwa hiyo Sauli, ukiangalia kwenye ile Samueli wa kwanza sura ya 8 ya 9, ni mapendekezo kupitia roho ya Mungu ndani ya Samueli, akapakwa mafuta, akaanza kutengenezwa kuwa mfalme, akaenda katika hali ya kutawala na mwenye nguvu. Lakini tunamuona Sauli katika Samueli wa kwanza sura ya 15 anakosa utii. Alipoacha kumtii Mungu, ufalme wake ukaharibika, ukapasuka. Na Mungu anapaka mafuta mtu mwingine anaitwa Daudi. Kukosa utii. Samueli wa kwanza sura ya 15 kasome. Lakini ameanza na Mungu, hakumaliza na Mungu. Mimi sikuanza na Mungu, lakini sasa ninaendelea na Mungu. Roho Mtakatifu huwa ananikumbusha vipengele kimoja kimoja, kidogo kidogo. Na ninapokumbuka ninamshukuru, haninyimi kukushuhudia. Kiu yangu mimi sio kwamba niheshimiwe. Kiu yangu mimi nipate maksi juu. Roho Mtakatifu akiangalia ushuhuda wangu, wewe ubarikiwe, usimame. Shetani haangalii historia yako, haangalii wazazi wako wamesimamaje, anaangalia una uhusiano gani na yule anayemuogopa. Shetani anamuogopa Yesu tu. Haogopi maneno, haogopi kiburi, haogopi elimu, haogopi rangi, haogopi kimo. Angekuwa anaogopa weupe angeniacha. Ukawasikia, ukashuka kuwasaidia. Baba shuka, Baba shuka, shuka na msaada wako, shuka na nguvu zako, shuka na uponyaji wako. Nibadilishie, nibadilishie, nibadilishie moyo wa kusitasita, niondolee moyo wa maumivu, niondolee mateso, magonjwa, misukosuko, niondolee. Maana nikikujua wewe nitapata amani. Tengeneza Bwana Yesu, tengeneza Bwana Yesu, tengeneza Bwana Yesu. Tulia. Bwana wa mabwana, mfalme mwenye nguvu, unayechunguza, unayechunguza, natuma neno, penya kwenye huyo mioyo, moyo huo ulioguswa na huyu baba kwa imani. Ni imani yako inakwenda kukuponya. Bwana Yesu, watazame watu hawa wameshika palipo na udhaifu, natuma neno la uponyaji kufungua valvu zinazofunga kwenye moyo kwa jina la Yesu. Palipotaka kuharibika na rejesha tena katika jina la Yesu. Moyo tengenezeka, moyo tengenezeka, natengeneza kwa jina la Yesu. Pressure balance, pressure balance, pressure balance, pressure, msukumo wa damu ukae sawa, ukae sawa, ukae sawa kwa jina la Yesu. Palipo na udhaifu, shika palipo na udhaifu. Baba, natuma moto, natuma moto, natuma moto, moto wa kuchoma, moto wa kuunguza kansa, moto wa kuunguza UTI, moto wa kuunguza typhoid. Natuma moto, natuma moto kuangamiza, naangamiza ufalme wa giza, naangamiza uchawi, naangamiza uganga. Mahali popote panaposhikiliwa na waganga, kiungo chochote kilichoshikiliwa na wachawi, natuma moto, natuma moto, moto ukaunguze, moto ukaunguze hiyo mikono iliyoshikilia Iliyoshikilia hicho kizazi, iliyoshikilia hicho kizazi, iliyoshikilia hiyo mifupa, natuma moto, natuma moto, na yeyusha kwenye uti wa mgongo, kwenye uti wa mgongo, kwenye uti wa mgongo, natuma moto, natuma moto kwenye mifupa, moto pita, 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 nachoma, nachoma kwenye hiyo mifupa, kwenye hiyo mishipa iliyoharibika, iliyokatika, mishipa, mishipa na mifupa, narekebisha kwa damu ya Yesu, narekebisha kwa moto, narekebisha kwa moto, narekebisha kwa moto, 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 yeyusha. Naondoa uvimbe kwenye mifupa, uvimbe kwenye mifupa, chochote kilichopandwa, chochote kilichopandwa, natuma moto, natuma moto kuyeyusha uvimbe, nayeyusha uvimbe kwenye mifupa, nayeyusha uvimbe kwenye kiuno, kiuno, mahali popote uliposhikiliwa, moto, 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 mikono ya uchawi, nyoka, mikono ya wachawi, ondoka. Nang'oa hiyo mikono, nang'oa hiyo mikono, mikono ondoka, mikono ya wachawi kwenye hiyo mifupa. Uchawi wowote, uchawi wa mama, uchawi wa bibi, uchawi wa mama mkwe, natuma moto na kutenganisha, na kutenganisha popote ulipounganishwa, ikiwa ni kwenye misitu, ikiwa ni kwenye misitu, ikiwa ni kwenye misitu, msitu wowote ule ulikofungiwa na wachawi, natuma moto, malaika waende wakakufungue, malaika waende wakakufungue sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi. Uchawi mahali popote walipoutengeneza, ikiwa ni mlimani, ikiwa ni mlimani, natuma moto, natuma moto, natuma moto, natuma moto, na kutenganisha na uchawi, na kutenganisha na mizimu, na kutenganisha na mizimu. Sasa hivi unaondoka, sasa hivi unatoka, sasa hivi unatoka kwa mizimu, kwa wachawi, mahali ambapo wameandika jina lako, mahali ambapo jina lako limeandikwa, wametumia jina lako wakaliweka sehemu, natuma moto kuteketeza hiyo madhabahu. Moto upasue hiyo madhabahu iliyoshikilia hilo jina, madhabahu iliyoshikilia hilo jina, pasuka, pasuka, na pasua. Natumia shoka ya Roho Mtakatifu, shoka ya Roho Mtakatifu, pasuka, pasuka uchawi, pasuka madhabahu ya wachawi, madhabahu ya waganga, madhabahu ya mizimu, miungu ya familia, miungu ya familia. Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naunguza kwa jina la Yesu. Kila nguvu iliyokushikilia, kila nguvu iliyoshikilia ugonjwa unaokusumbua, umepitia kwenye kula, kupitia ndoto, kupitia ndoto, kupitia ndoto, kupitia kwenye ndoto, nachoma kwa moto wa Roho Mtakatifu, nachoma kwa moto, nachoma kwa moto, naunguza uchawi wa kwenye ndoto, naunguza uchawi wa kwenye ndoto, mikosi iliyopitia kwenye ndoto, nachoma, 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 naharibu kwa jina la Yesu, naharibu kwa jina la Yesu. Ufalme wowote, ufalme wowote unaoshikilia, ufalme wowote unaokushikilia, unaosababisha mateso, unaokusababishia mateso, navuruga kwa jina la Yesu. Natoka kwenye mikosi, natoka kwenye hasara, natoka kwenye udhaifu, natoka kwenye shida, natoka kwenye misukosuko.
Natoka, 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 natoka.
Toka, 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 toka.
Yesu, kwa jina la Yesu.
Tazama kwenye skrini yako namna ambavyo roho zote zinachomoka. Tazama kwenye skrini yako, dada huyu anatapika. Ni namna ya kuchomoka katika madhabahu mbalimbali. Omba kwa imani, jenga imani zaidi. Tazama kwenye skrini, usifumbe macho.
Tazama kwenye skrini yako namna ambavyo mauti inakwenda kuachia. Ni neno lenye mamlaka, na wewe omba kwa imani. Chochote kilichokushikilia kinakwenda kukuachia kwa jina la Yesu. Omba kwa imani, usifumbe macho. Fumbua macho, tazama kwenye skrini iliyo karibu na wewe, tazama madhabahuni, ujenge imani. Tazama kwenye skrini namna ambavyo mama huyu anatapika. Ni moto unakwenda kuyeyusha kila aina ya dawa, kila aina ya uchawi. Angalia madhabahuni, angalia madhabahuni. Kila aina ya nguvu za giza zinatoka nje. Haijalishi umekula wapi na umekula lini. Nguvu ya Roho Mtakatifu inakwenda kutoa. Achia na wewe uombe kwa imani. Fumbua macho yako, tazama skrini yako, tazama madhabahuni, uweza wa Mungu.
Roho zote zinaachia, nguvu zote za giza zinaachia. Kemea, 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 kemea. Wanaachia maisha yako, wanaachia watoto wako. Kemea kwa jina la Yesu, magonjwa yatoke. Kemea mikosi itoke. Chochote kilichoshikilia maisha yako kinakwenda kutii. Kuna neema ya kupokea mamlaka kwenye kinywa chako. Unajua ni shida gani inakusumbua? Ikiwa ni mikosi, kemea, yanakwenda kutii. Mamlaka imeachiliwa kwenye kinywa chako kwa jina la Yesu. Mikosi, mateso, roho chafu, roho chafu, kiu chafu, kiu ya bangi, kemea, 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 kemea kwa kumaanisha unataka kuachana na kiu ya dhambi, kiu ya dhambi, kiu ya dhambi. Kemea kwa jina la Yesu.
Endelea kukemea, endelea kukemea. Kemea kila aina ya kiu ya bangi, kiu ya pombe. Wakati huo unatazama madhabahuni matendo makuu ya Mungu. Angalia namna hiyo ambavyo kiu zote zinakwenda kutoka. Haijalishi wamekulisha wapi. Endelea kukemea, kemea kwa nguvu. Kemea kwa watoto wako, hata kwa kizazi chako. Endelea kukemea. Zinakwenda kutoka nje kwa jina la Yesu. Tazama namna ambavyo wanatapika. Kemea na wewe. Kemea kwa sauti. Nguvu ya Mungu iko mahali hapa.
Sema toka nje. Kiu ya dhambi, kiu ya bangi, kiu ya sigara, kiu ya uzinzi, kiu ya uzinzi, kiu ya shetani yoyote, ninakuamuru, ninakuamuru, toka nje, toka nje. Sehemu yoyote uliojificha, sehemu yoyote uliojificha, toka nje, toka nje, toka. Fungus, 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 sehemu za siri, fungus, toka nje, sehemu za uzazi, sehemu za tumbo, kwenye kizazi, fungus, ninakuamuru, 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 achia kizazi, achia kizazi, achia watu wako, achia kizazi, achia, achia magonjwa, magonjwa, magonjwa katika majina yako ninakuamuru, toka nje.
Toka. Toka nje. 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 Toka nje.
Kansa, kansa, kansa ya uzazi, kansa ya ngozi, kansa ya matiti, popote ulipo, kwenye ubongo, kwenye macho, kwenye miguu, popote ulipo, ninakuamuru, ninakuamuru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka nje, toka nje.
Toka nje. Toka nje. Toka nje. Toka nje. Toka nje. Toka nje. Toka nje. Toka nje. Toka nje. Toka nje. Toka nje. Toka nje. Toka nje.
Roho za magonjwa, roho za kurithi, ugonjwa wa kurithi kwenye familia, nakata mnyororo, nakata mnyororo, nakata mnyororo. Magonjwa ya kurithi, mnyororo wa magonjwa, mnyororo wa magonjwa, magonjwa ya kupokezana, matatizo ya kupokezana, na kata, kata, kata mnyororo, kata mnyororo, kata mnyororo. Matatizo kwenye familia ya kupokezana, mara ugwe huyu, mara huyu hivi, mara huyu hivi, na cancel, na cancel, na cancel.
Ongeza nguvu, ongeza nguvu, ongeza nguvu kwa jina la Yesu. Ongeza nguvu kwa jina la Yesu. Ongeza nguvu kwa jina la Yesu wa Nazareti. Usikubali kuja na ukarudi vile vile.
Amini Yesu alipigwa kwa ajili yako, amekuja kuturudishia furaha, kuchukua huzuni kuleta furaha. Vunja, sambaratisha na kataa. Kataa kila mnyororo wa dhambi unaogangania, mnyororo wa dhambi unaokufunga, mnyororo wa magonjwa unaokufunga, dhambi ya kulaaniwa, dhambi ya kulaaniwa na babu, dhambi ya kulaaniwa na bibi imefunga usizae. Ndio magonjwa haya yanayokuandama. Sambaratisha, kataa kwa jina la Yesu wa Nazareti. Jitenge ulipozindikwa na sheitani, jitenge. Roho ya kukandamizwa na majini, unakandamizwa na mizimu, unakandamizwa na ugonjwa, jitenge, roho ya mauti iondoke. Kataa, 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 kataa kwa nguvu zako zote. Sema popote nilipo, popote nilipo, popote nilipo, popote afya yangu ilipo, kama kuna jini au mchawi amejiunga na afya yangu, amejiunganisha na afya yangu, yawe ni macho, iwe ni masikio, iwe ni miguu, iwe ni damu, sema out, out. Kemea, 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 kemea. Chochote alichotumia kujiunganisha na wewe. Kanseri, msipende kuombewa. Kanseri, kanseri, kanseri. Chochote alichotumia kujiunga, anachokushikilia viungo vyako vyovyote vile, iwe ni mikono, iwe ni miguu, iwe ni macho, iwe ni masikio. Unasikia kelele masikioni, unasikia makelele masikioni, kwa jina la Yesu sambaratisha, kata, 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 kata. Unasikia matusi, unasikia kelele, unasikia mabaya kwenye maisha yako. Chochote walichotumia, waite na watoto waingie kanisani kubwa. Chochote kile, chochote kile, vunja, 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 vunja. Uamini kwamba umeshikilia upanga wa Roho Mtakatifu. Amini kwamba umeshikilia upanga wa Roho Mtakatifu. Roho ya kuzalisha unaachwa, unazalishwa unaachwa, unazalishwa unaachwa, unazalishwa unaachwa. Kumbe ni mizimu imekushikilia, kumbe ni bibi imekushikilia. Uzao wako unaolewa unaachwa, mnazalishwa mnaachwa. Come out, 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 come out. Fire! Toa sauti, omba.
Laana yoyote iliyokaa kwenye familia yako ni amri inayotoka kwenye kinywa cha mtu wa Mungu. Endelea kuomba kujitenganisha na kila kinachosababisha kuachwa, kufukuzwa, kutenganishwa na baraka zako.
Vunja, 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 vunja. Hawa wamekuunga kwenye dari, hawa wamekuunga kwenye dari, hawa wamekuunga kwenye miti mirefu. Kama kuna majini yamekushikilia, yamesimama kwenye miti mirefu, yameshikilia kichwa, yameshikilia mikono, yameshikilia miguu, vunja kwa moto wa Roho Mtakatifu. Tenganishwa, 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 tenganishwa. Awe ni Maimuna, awe ni Makata, awe ni Subiani, awe ni pepo kichaa, pepo la chooni, tenganishwa kwa moto wa Roho Mtakatifu. Sambaratisha na achilia moto, na achilia moto wa kuachia kwenye mti mrefu, kwenye visiki, kwenye vichaka. Na achia moto kaskazini, na achia moto mashariki, na achilia moto magharibi, kila walipokuunga kwa jina la Yesu. Be free, be free, be free, be free, be free, be free.
Ni neno la kutenganishwa. Unatenganishwa na mizimu, unatenganishwa na waume wa kipepo, unatenganishwa na kila aina ya uharibifu. Amini na uendelee kufuata mtu wa Mungu anavyoelekeza. Ukiangalia kwenye skrini yako, usifumbe macho, angalia wanavyotenganishwa. Unatenganishwa na nguvu za giza. Ikiwa ni wachawi walikufunga, unaenda kutenganishwa na uchawi.
Kila mnyororo, kila pingu, Pingu zozote zile zilizoshikilia faili lako, pingu zozote zilizoshikilia jina lako, kasari na kata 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 kila pingu, pingu yoyote ile, mnyororo wote ule, kamba yoyote ile iliyoshikilia kichwa kinauma, unashikua kichwa kinauma, imeshikilia mama ntilie yako, wameshikilia meza yako sokoni, sokoni ulipouza, kama kuna dawa iko pale na iunguza na sambaratisha. Be separated, be separated, be separated, be separated, be separated, be separated, be separated kwa jina la Yesu. Vunja ngazi za moto.
Ni neno lenye mamlaka. Mamlaka ya Yesu Kristo wa Nazareti inaenda kukutenganisha, inakutenganisha na kila giza na kila ukuta, chochote kinachosababisha ushindwe kufikia malengo yako, leo unaenda kutenganishwa nacho. Amini na uendelee kuomba ukiangalia kwenye skrini.
Sema ugonjwa wowote ule, uliojificha kwenye mishipa, au kwenye misuli, au kwenye mifupa, ugonjwa wowote ule ulio mwilini umejificha miaka nenda rudi,
ugonjwa wowote ule uliojificha kwenye mishipa au kwenye misuli, au kwenye mifupa, ugonjwa wowote umejificha miaka nenda rudi, popote pale, Leo ni siku ya kuondoka.
popote pale, leo ni siku ya kuondoka. Ugonjwa kwenye mgongo, miguu, macho, sema popote ulipo, ule tumboni, uwe kwenye utumbo mdogo, ni roho ya ganzi, roho ya ganzi, roho ya kupooza, uwe kwenye mikono, kamata kwenye koo, sema out, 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 come out, come out, come out, out.
Popote ulipo, ni roho ya ganzi, roho ya ganzi, roho ya kupooza, uwe kwenye mikono, out,
Roho ya ganzi, roho za kupooza, roho za kufarakana, mafarakano, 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 ukichaa, sema out, come out, come out, come out, come out, come out. Roho za mafarakano, ufalme wa giza, ufalme wa nyoka, kobra, chatu, sema out, come out, come out, come out, flush out, flush out. Kila sumu yoyote ile, kila sumu ya kwenye figo, kila sumu ya kwenye ini, kila sumu ya kwenye mapafu, kila sumu ya kwenye mapafu, sema out, come out, kamata kwenye koo, kamata kwenye koo, sema out, come out, ha, ha.
Out. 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 Out.
Sumu ya kwenye pafu, sumu ya mfua wa kizazi, sumu ya kwenye mfumo wa kizazi, sema out,
Out. Out.
Out.
come out, come out, come out, come out, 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 out.
Out. Out. Out. Out. Out.
Popote ulipo, roho ya hasira, roho za hasira, hasira, kwa jina la Yesu, sema out.
Out. Out. Out. Out. Out.
Roho ya kiburi, majivuno, misukosuko, kwa jina la Yesu, sema out.
Out. Out. Out. Out. Out.
Kamata.
Mtume wa Mungu aliye hai Dr. Wilbard Mupapi, kiongozi mkuu wa kiroho wa Kanisa la Mtume Paulo Tanzania lenye makao yake makuu jijini Mwanza eneo la Kiseke, anawakaribisha nyote katika saa ya ishara, maajabu, miujiza na uponyaji kwa uweza wa Mungu aliye hai. Chawi, uonevu wa mwovu ibilisi, Bwana Yesu atawafungua na kuwaponya kabisa.
Habari njema ni za kutia moyo, habari njema ni za matumaini, uzima, baraka tunapata.
Ni hapa Rabi TV kwa siku za Jumatatu na Jumanne, Alhamisi na Jumamosi kuanzia majira saa 8:30 mchana, na kwa siku za Jumatano na Ijumaa kutana na mtume wa Mungu aliye hai live kuanzia saa 11 jioni, na kwa Jumapili ni kuanzia saa 12 jioni. Mjulishe na mwingine ili sote tukarejeshe vilivyoharibiwa na mwovu ibilisi. Ni hapa hapa Rabi TV.
Kitu kinaitwa Labasako disc herniation, yani sehemu ya ugongoni kama imetokezea hivi. Kwa hiyo yeye aendelee na mazoezi kwa muda na dawa, kwa hiyo baadaye kufanya operation.
Kwa mawasiliano zaidi tafadhali piga simu nambari 0786 54 72 33. Nyote mnakaribishwa.